Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, miongoni mwa habari kubwa kabisa ambayo tunayo ni kuhusu mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Muro anaitwa Majid Kimaro amekwepa kifungo cha miaka 8 jela kwa kulipa faini ya shilingi milioni 115 baada ya kutiwa hatiani na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ilikuwa ni Jumatano ya Disemba 12, 2018. Muro ambaye amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 115 au kutumika kifungo cha miaka 8 jela. Muro alikiri shtaka la kutakatisha fedha na kuongoza genge la uhalifu ili kuiba mafuta katika bomba linalomilikiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Anakabiliwa na mashtaka mawili likiwamo la kuongoza genge la uhalifu katika kesi ya uhujumu uchumi namba 81 mkwaju 2018 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Katika hukumu hiyo pia mahakama hiyo imeamuru gari aina Scania lenye namba za usajili T856 ADH lililokuwa linatumika kuiba mafuta zaidi ya lita elfu hizi ni 26,875.25 ya diesel na petroli litaifishwe na kuwa mali ya serikali. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema kuwa mahakama inamtia hatiani mshtakiwa huyo kwa makosa mawili baada ya kukiri. Simba amesema katika shtaka la kwanza la kuongoza genge la uhalifu, Muro anapaswa kulipa faini ya shilingi milioni 5 na kifungo cha miaka 3 jela. Katika shtaka la utakatishaji wa fedha, mshtakiwa anatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 110 au kifungo cha miaka 5 jela. Kabla ya kutolewa adhabu hiyo, wakili wa serikali Simon Wankyo akisaidiana na Jacqueline Nyantori na Patrick Mwita wameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa washtakiwa kwa sababu makosa hayo ya wizi husababisha kuathirika kwa uchumi wa nchi na kukosa mapato. Pia ameiomba gari hilo litaifishwe na kuwa mali ya serikali kwa sababu ndilo lililotumika kubeba mafuta baada ya kulitoboa bomba la kuiba mafuta hayo. Wankyo amedai katika kesi ya msingi washtakiwa anadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Januari 8, 2018 katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam na maeneo mengine akiwa pamoja na wenzake ambao hawako mahakamani, ukujua aliongoza genge la uhalifu kwa lengo la kutoboa bomba la mafuta la TPA na kuiba mafuta ili kupata faida. Katika shtaka la pili inadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Januari 8, 2018 walipata lita 15,950 za mafuta ya diesel na lita 10,925.22 za petroli na kusambaza mafuta hayo kwenye vituo vyake vya mafuta na kuyauza wakati akijua yametokana na makosa ya kiuhalifu. Bwana, hiyo ndio habari kubwa kabisa ambayo inamhusu kigogo huyu tajiri mwenye mabasi ya Prince Muro ambaye ameweza kulipa faini hiyo ya milioni 115 baada ya kupatikana na makosa haya ambayo nimekutajia hapo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.